Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote na leo pia tunaendelea kufanya, tumekuwa tunapata nafasi ya kuzungumza na makundi mbalimbali ya vijana wa sekta mbalimbali kama ambavyo tumefanya kwenye maeneo mengine. Leo pia tuko hapa Uyole tunazungumza na vijana ndugu zetu ambao wanafanya shughuli ya usafirishaji kwa njia ya pikipiki maarufu kama bodaboda, ili kuweza kufahamu shughuli hii ya usafirishaji wa bodaboda kwa hapa Uyole koje, kwa hapa mjini koje, lakini pia wako na changamoto za namna gani. Mimi naitwa Esau Gori, nisema asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale kule jijini Dar es Salaam kwa sapoti yao kubwa kutufanya sisi tuweze kufika maeneo haya. Tayari niko na ndugu zangu brother, naombeni ni wasalimu na karibuni katika mazungumzo yetu ambayo tunazungumza siku ya leo.
Asante.
Sawa sawa, nakushikia.
Kwa jina naitwa Wito Zablon Mbwilo, ni dereva bodaboda Uyole. Natokea Uyole hapa.
Kwanza tunataka tuanze kufahamu usafirishaji huu wa njia ya pikipiki maarufu kama bodaboda unachukuliwa kwa namna gani hapa maeneo ambayo mnafanyia kazi?
Maeneo ambayo tunafanyia kazi mara nyingi abiria huwa wanakuja ambao wanaenda sehemu mbalimbali, anashuka kwenye gari moja kwa moja anakuchukua, anasema nipeleke ambako nahitaji yeye. Ndio.
Watu wa kawaida wanachukuliaje usafiri huu?
Watu wa kawaida kwa kweli sasa hivi wameanza kukubali kwa sababu mwanzoni bodaboda wengi walikuwa hawajapitia udereva, hawajapitia mafunzo ya udereva, walikuwa hawajui sheria barabarani. Watu walikuwa wanaogopa kupanda bodaboda kwa sababu ajali nyingi zilikuwepo, lakini sasa hivi watu wamejifunza, wamepitia udereva, udereva, kwa hiyo wana leseni zao. Kwa hiyo watu wameelimika, wanapanda kwa wingi bodaboda. Ndio.
Utaratibu wenu hapa kwenye kijiwe chenu ukoje? Ni utaratibu wa foleni ama kila mtu na abiria wake?
Hapana, utaratibu ni foleni. Sisi utaratibu wetu tunaenda kwa njia ya foleni. Anaanza namba 1, anakuja namba 2, namba 3, hivyo hivyo. Ila kama wewe una mteja wako moja kwa moja ambao una mawasiliano naye ya simu, anaweza kukupigia moja kwa moja ukaja ukamchukua huyo huyo. Hata kama wewe unafahamiana na mtu moja kwa moja, unaweza kumlenga moja kwa moja kama namhitaji Mbwilo anipeleke sehemu fulani, anakupeleka.
Kwa tuseme labda wewe zamu yako haijafika na akaja mteja ambaye amekuzoea, kuna zamu ya mtu mwingine akisema bwana, mimi nahitaji nipeleke fulani, unaruhusiwa kuondoka?
Sheria zetu tunamruhusu mtu akuchukue, ila tujue ni je, unamfahamiana naye vipi? Ndio.
Ni changamoto gani kubwa ambazo ninyi mnakabiliana nazo katika kijiwe chenu hata katika maeneo mengine katika shughuli zenu za kila siku za usafirishaji?
Ndio, changamoto zipo kubwa kwa sababu tunabeba watu wengine hatuwafahamu kabisa, na unaweza ukamchukua mtu moja kwa moja, huyo mtu kumbe ni mhalifu, anakuchukua, anakukodi, anakupeleka sehemu ambako anasema labda akakupe pesa yako. Akifika kule wanakuvamia watu wengine ambao wewe hukuwaona, ambao walikuwa wamejificha sehemu fulani. Wakishakuvamia wanakupola pikipiki, wanaweza wakakuua. Watu wengi wamekufa kwa njia hiyo.
Ushirikiano wenu ninyi na mamlaka zinazohusika na masuala ya ulinzi na usalama, nikimaanisha jeshi la polisi, ni wa asilimia ngapi?
Ni kwa kweli jeshi la polisi wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao, lakini uhalifu umepungua kiasi. Umepungua kwa sababu watu walikuwa wanakufa sana jiji la Mbeya kwa ajili ya kupora vyombo vyao. Jeshi la polisi wamejitahidi kwa kiasi kudhibiti mfumo wa waizi, lakini bado waizi wapo, huwa wanajipenyeza, wanakuja wanabeba vyombo vyetu na kuwapiga watu na kupora vitu vyetu.
Kuna mafunzo yale ambayo yamekuwa yakitolewa na jeshi la polisi, mfano katika vikundi hivi ambavyo ikifika mida fulani labda ya usiku inakuwa ni hatarishi kwenu, ama mnaenda maeneo yale ambayo mnadhani kabisa kuna hatari, hakuna mafunzo yote ya kujilinda ambayo mmekuwa mkipewa na jeshi la polisi?
Mafunzo yapo ambayo tumepewa na jeshi la polisi kwamba mtu yeyote ambaye labda anapanda chombo chako, labda umchukue picha, umpige picha, lakini sasa imekuwa changamoto kubwa. Mtu unapotaka kumpiga picha anasema unanipiga picha kwa lengo gani? Siwezi kupanda chombo chako. Kwa hiyo anashuka, anaenda kuchukua kwa mtu ambaye anaweza kumchukua bila kumpiga picha ili uondoke naye umpeleke sehemu anayokwenda.
Kwa wakati mwingine mna riski maisha yenu kwa sababu ya fedha.
Kwa sababu ya pesa tunaamua kumchukua hivyo hivyo bila kumpiga picha huyo mtu, lakini mbele kumbe huyo mtu ni mhalifu, anakupola chombo chako.
Sawa, tutarejea kwako hapo baadaye. Brother, unapaki hapa, shughuli zako ni za kukodiwa ama mna route maalum?
Hapa vyote vinafanyika. Yaani tunakodiwa lakini tunapokea abiria kutoka hapa hapa kijiweni. Ipo ya kukodiwa, mtu anakutafuta na kukodi, bwana nizungushe sehemu, lakini wako wengine abiria tu wanakuja tu kama abiria tu wa kawaida tu.
Ishatokea ukatoka umefika kijiweni asubuhi mpaka unaondoka jioni hujapata abiria hata mmoja?
Kwa kijiwe chetu hiki hapana, kwa sababu tuna utaratibu, tunatoka kwa foleni. Kwa kuwa tunatoka hivyo haiwezekani ikashindikana kupata hata 1000 mpaka jioni.
Sasa si ndio ile, yani kila mtu ana mteja wake. Kwa hiyo kila mtu akifika bwana anamtaka fulani. Kila mtu akifika anamtaka fulani.
Hapana, watu ni wengi sana, haiwezekani ikawa hivyo. Wengi wapo watu wana wateja wao. Kwa mfano mtu umezoea kumbeba mara mbili mara tatu, anaweza akawa ni mteja moja kwa moja. Lakini wako watu ambao wanakuja hawana wateja, hapa ni stendi. Kwa hiyo watu wengi wanashuka kwenye magari ni wageni. Kwa hiyo wanapanda tu pikipiki bila shida.
Mimi nataka kufahamu, zimezungumzwa changamoto na mwenzako aliyetangulia kuzungumza. Ni changamoto gani nyingine ambazo ninyi madereva ambao mnahusika na usafirishaji kwa njia ya pikipiki maarufu kama bodaboda mnakutana nao wakati wa shughuli zenu, mbali na zile ambazo ameshikwisha zitaja?
Aha. Changamoto nje ya alizozitaja mwenzangu, mimi kwangu ya kwanza labda kubwa sana ni kwenye upande wa serikali kututambua vizuri bodaboda. Bodaboda kwa kiwango kikubwa hatujatengewa maeneo ambayo rasmi bodaboda tuwe tunaeleweka kwamba tunapaki. Bodaboda tunapaki humu stendi, lakini tunapopaki kama hivi unaona hapa pikipiki zingine zipo barabarani, zingine zipo chini hapa. Hii ni changamoto. Wakija hapa TANROADS na wenyewe watalalamika, upande wa huku ni maduka ya watu na wenyewe wanalalamika. Na serikali inajua kabisa, na mimi kwa mawazo yangu naelewa kwamba bodaboda katika ajira inayoweza kuongoza kuwa na watu wengi ni bodaboda. Lakini kutambulika vizuri na kutengenezea mazingira mazuri imeshindikana. Sijaelewa shida ni mimi kwangu hiyo ndio changamoto kubwa. Tungekuwa na vijiwe wangetutengea hata maeneo, najua bodaboda tunashinda barabarani, watutengee maeneo, tujengee vibanda kama hivi tunavyovijenga ili bodaboda tuwe tunapaki mle na watu wanakuja kuchukua abiria.
Hichi kituo ni rasmi ama si rasmi?
Hiki kituo ni rasmi kwa kwetu hapa, sisi tutasema ni rasmi, ila sio rasmi kwa sababu tupo jirani na barabara, lakini ni rasmi kwenye umoja wetu wa bodaboda tunafahamika kwamba kituo kiko hapa. Ndio.
Lakini ndio hiyo, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana, unakuta labda okay, wanasema fine, kuna eneo la wazi liko huko pembezoni mwa mji, mnaweza kwenda.
Sasa iko hivi, bodaboda inategemea watu. Ili ufanye kazi inategemea watu. Kienda kule abiria unawakuta wapi? Wakati mtu anataka akimbize gari ameshuka kwenye daladala, aje akatafute bodaboda chocho kule, inawezekanaje? Kwa hiyo ni lazima aje hapa kuchukua chapo muwaishe. Ehe, mgeni anashuka hapa anataka kwenda nyumbani ndo nampeleka bodaboda. Japo maeneo mengine yapo ya masoko, lakini haiwezekani kawa sehemu ya wazi tu, yani ipo tu bodaboda ndo akafanye kazi pale, hamna abiria wa hivyo wa bodaboda.
Ipi rai yako sasa kwa viongozi ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja TV?
Mimi rai yangu bwana kubwa sana ndio ile niliyokuwa nimeelekeza kwenye harakati za changamoto kwamba bodaboda tumekuwa na changamoto kubwa sana ya maeneo ya kupaki hizi pikipiki. Bodaboda inaajiri watu wengi, vijana wamejitahidi kujitoa, wao wanafanya kazi, lakini maeneo ya kupaki pikipiki imekuwa ni tatizo. Tunapaki maeneo tu ambayo ni ya watu, muda mwingine pembezoni na barabara. Kwa hivi vitu kwangu kidogo vimekuwa ni shida.
Okay, sawa. Sasa hizi kuna zoezi la uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Mmeenda nyinyi kujiandikisha?
Tumeenda. Mimi Tumeenda mimi hapa Igawilo, ofisi ya kata Igawilo hapa.
Kujiandikisha kituo gani?
Ndio.
Mmeenda kujiandikisha?
Tumeenda. Yaani sisi ndo wadau wenyewe. Ndio.
Na huwa mnahamasishana.
Tunahamasishana sana.
Rai yako kumalizia kwa serikali ni ipi?
Serikali naomba labda ingetusaidia upande wa bodaboda kutufungia vyombo, kwa sababu vyombo vyetu hivi huwa vinapolwa. Yani baada mtu anavunja nyumba anachukua chombo chako, tena unaanza upya kuanza tena malengo, anakuwa amekukwamisha katika kazi yako. Wangetufungia vifaa ambavyo mtu akipola chombo chako kinaweza kikapatikana moja kwa moja ambako kipo, inaweza kutusaidia sana. Kwa sababu kuna jamaa mmoja walimpiga hapa juzi juzi wakamuumiza, akasema basi chukueni chombo mimi mniache, wakamwacha wakachukua chombo, kumbe kile chombo kimefungwa kifaa mle, lakini walikikuta. Pikipiki ilipatikana imetelekezwa sehemu.
Asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia mazungumzo yetu haya kwa siku hii ya leo. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo, subscribe Umoja TV, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi naitwa Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.